Uji ni moja ya chakula ambacho kimekuwa kikitumiwa na watu wa kawaida na wagonjwa wenye matatizo aina mbalimbali. Licha ya matumizi ya chakula hiki hususan kwa wagonjwa, kumekuwa na changamoto ambazo baadhi wamekuwa wakiziona katika matumizi ya uji. Baadhi wamekuwa wakisema kwamba mimi nikitumia uji nahisi kiungulia. Mwingine mgonjwa ni mgonjwa wa sukari, akitumia uji anasema kwamba sukari inapanda. Anabaki anauliza ama nafaka zina sukari nyingi sana, zina wanga nyingi sana. Na basi kwenye comment hususan wamekuwa wakiuliza, daktari, wewe unasema kwamba tuache kutumia masuala ya uji. Uji una shida gani zaidi? Maana ni wengi tumeshazoea kutumia matumizi ya uji. Na kuna baadhi ya watu ambao wamefuata ule ushauri wa kuacha matumizi ya uji, wamekuwa wamenipigia kaniambia, daktari, naona unasema tusitumie, na nimeacha kutumia kweli, naona nimeona improvement, naona nimeona matokeo. Sasa uji unafanya nini? Uji una shida gani? Kutambua hilo, video ya leo tunaangazia masuala ya uji au matumizi ya uji kwa wagonjwa wenye kisukari na wagonjwa wenye matatizo mengine hususan vidonda vya tumbo na acid reflux. Je, uji ni mzuri kwa mgonjwa mwenye kisukari na mgonjwa mwenye matatizo ya vidonda vya tumbo na acid reflux? Tutaangazia kipengele hiki kwa kina kabisa. Hebu stay connected mwanzo mpaka mwisho wa video hii uweze kujifunza hapa juu ya chakula hiki ambacho wengi wanakitumia na hospitalini wagonjwa wengi wanaletewa kama chakula. Je, uji ni mzuri? Na kama ni mzuri, mzuri kwa nani? Kwa mgonjwa wa yupi? Nani haruhusiwi kutumia? Na wewe mgonjwa kisukari, nini unataka kufahamu juu ya masuala ya uji? Wewe mwenye shida ya vidonda vya tumbo na acid reflux, nini unataka kufahamu juu ya matumizi ya uji? Twende sambamba. Ni Emmanuel Mpaliye, Nutrition Specialist. Uji ni moja ya chakula ambacho kinaweza kimekuwa kimetengenezwa kwa kutumia aina moja ya nafaka, ama inaweza ikawa umetengenezwa kwa kutumia unga ambao una mchanganyiko wa vitu vingi. Uji ambao umetengenezwa kwa kutumia nafaka moja au aina moja ya chakula, wengi mmekuwa kiita kwamba ni uji wa kawaida, wakati ule ambao una mchanganyiko ambao unga wake uliotumika una mchanganyiko zaidi ya kitu kimoja, basi mmekuwa mkiita kwamba ni unga ni uji wa lishe, ama ule unga mnaita kwamba ni unga wa lishe. Je, matumizi ya uji kwa wagonjwa wa kisukari na wagonjwa wenye shida ya vidonda vya tumbo na swala acid reflux ni sahihi, ama uji ni mzuri kwa wagonjwa hawa? Jibu kwa 100% ni kwamba sio mzuri. Sio mzuri. Nina sababu kuu tano ambazo nataka nikufahamishe leo kwa nini uji sio mzuri kwa wagonjwa hawa. Sababu ya kwanza ni katika mfumo wa makapimlo ama nyuzi nyuzi ambazo tunaita kwamba ni fiber katika lugha nyingine. Hapa nisikize kwa umakini. Nafaka kama ni mahindi, makapimlo yanakuwa yameshikamana pamoja na virutubisho vingine. Kwenye uji ule unga tena unakuwa umeshafanyika physical breakdown, unakuwa umeshavunjwa vunjwa nje, kwa tafasiri nyingine umeshafanywa mmeng'enyo wa nje, na starch kwenye upishi tumelainisha. Kwa hiyo tunasema ile fiber yake kwanza wingi wake haufananishi na ile nafaka ambayo haijasagwa wingi wake, lakini pia fiber hii ambayo ni makapimlo haya ni kwamba kwenye uji inakuwa haijashikamana na virutubisho vingine. Hii inaashiria nini kwa wagonjwa wa kisukari? Ni kwamba ukila mahindi sukari haiwezi kupanda kwa sababu ile fiber kwa kuwa imeshikilia vile imeshikamana pamoja na virutubisho vingine, umeng'enywaji wake unakuwa uko slow sana, lakini fiber kwa kuwa iko nyingi kwenye nafaka hii ambayo haijasagwa tangu mapema, ni kwamba inasaidia kwenye kucontrol ufyonzaji wa sukari na kule kuvunja vunja kwa ile starch, hivyo kuweza kupelekea ile nafaka kuwa na unafuu kwenye ongezeko la sukari. Hiyo ni kwa mgonjwa wa kisukari. Tukiangazia katika mfumo wa uji ni kinyume chake kwa mgonjwa wa kisukari, kwa maana kwamba ule uji kwa kuwa ile fiber, zile nyuzi nyuzi hazijashikamana pamoja na virutubisho vingine, lakini ni ndogo ukilinganisha na nafaka yenyewe, ni kwamba hii inapelekea ni kwa mmeng'enyo wake kufanyika kwa haraka, lakini pia Kwa kuwa umefanya kwa haraka ni kwamba na zile starch haijashikiliwa vizuri, ni kwamba ile sukari inafyonzwa kwa haraka. Kwa namna inavyosaidia kudhibiti ongezeko la sukari mwilini inakuwa ni ndogo sana kulinganisha na mtu aliyetumia nafaka. Hiyo ni katika mfumo hiyo ni kwa mgonjwa wa kisukari. Je, kwa mgonjwa ambaye ana shida ya vidonda vya tumbo na masuala ya acid reflux, wale ambao wanalalamika mimi ni kila nikinywa uji napata kiungulia, hii imekaaje? Kuna mambo machache ambayo tutakufahamu hapa. Kwa wagonjwa wenye acid reflux, kwa wagonjwa wenye shida ya vidonda vya tumbo, huwa mara nyingi tuna target kupunguza ongezeko la asidi. Sasa basi, kwa uhaba wa nyuzi nyuzi makapimlo kwenye uji, na hata kama na makapimlo yenyewe yaliyopo ni kwamba hajashikamana pamoja na virutubisho vingine, kinachotokea ni kwamba huwa inaongeza ongezeko la nyongo kwenye utumbo, lakini pia inaongeza ongezeko la asidi kwenye utumbo. Inaongeza katika mfumo upi? Kwa mfano, unapokuwa umetumia nafaka peke yake, kwa mfano umekula makanda ambayo mahindi yake hayajakobolewa, kwa kuwa fiber ni nyingi na imeshikamana, ni kwamba ile fiber au makapimlo yale yanasaidia katika kupunguza ongezeko concentration ya nyongo kwenye utumbo na masuala ya asidi kwenye utumbo. Hii ni faida ya kutumia zile nafaka, lakini ukitumia uji inakuwa iko tofauti, haupati ile faida sawa na mtu ambaye ametumia mahindi. Hiyo ni katika sababu ya kwanza kwa nini uji sio mzuri kwa mgonjwa wa kisukari na kwa wagonjwa wenye shida ya tumbo na masuala ya acid reflux. Lakini sababu ya pili, uji ni rahisi sana kumeng'enywa ukilinganisha na nafaka ama ugali. Aliyekula ugali wa dona, aliyekula mahindi na aliyekunywa uji wa dona ni watu watatu tofauti ama ni watu wawili tofauti. Hii inamaanisha nini? Uji kwa kuwa umeshafanyiwa physical breakdown, ni kwamba umeng'enyo wake unakuwa ni wa haraka sana. Ni tofauti na aliyekula mahindi, mmeng'enyo wake unakuwa uko taratibu sana, kwa sababu mahindi ni magumu sana kumeng'enya, kwa sababu kwa kuwa mahindi katika mfumo wa asili yake ni kwamba na hakuna physical breakdown kabla, ni kwamba mahindi yale yatameng'enywa taratibu, na kwa kuwa ni magumu sana, ni ngumu, kwa mwili unakuwa unajaribu kutafasiri na vimeng'enya kuzidi kumeng'enya na kuangalia kirutubisho kipi ambacho kiko tayari kinafyonzwa, tofauti na kwenye uji ambao tayari umeshakuwa mlaini na ushafanya physical breakdown kabla, na kwa hiyo ufyonzaji wake unakuwa ni haraka sana. Yafuatayo hapa ni ya kufahamu kwa wagonjwa hawa wenye kisukari. Moja, kwa kuwa umeng'enye ni wa haraka sana kwenye masuala ya uji, inasababisha sukari kupanda kwa haraka. Lakini pia uji unaweza kupelekea mgonjwa wa kisukari kula mara kwa mara, kwa sababu utameng'enya kwa haraka sana, na hivyo mgonjwa tumbo lake atahisi njaa mara kwa mara. Kwa hiyo atajikuta kwamba anakula mara kwa mara, tofauti na angeweza kula mahindi kama mahindi ambayo inapelekea ile tumbo mtu kushiba, kuhisi ile hali ya kushiba kwa sababu ya yale makapimlo. Hiyo ni kwa upande wa mgonjwa wa kisukari, kwa maana kwamba mahindi haya hajafanya physical breakdown yanakuwa na unafuu mkubwa sana kulinganisha na uji ambao amefanya physical breakdown. Lakini wakati huo huo ni kwamba yale mahindi, ule unga umelainishwa. Kwa hiyo hii ni kwa upande wa ugonjwa wa kisukari. Kwa upande wa mgonjwa wenye shida ya vidonda vya tumbo au acid reflux, hii inamaanisha nini? Ufahamu tu kwamba katika moja ya target kwa mtu mwenye shida ya vidonda vya tumbo ni angalau uweze kukata masaa 4 masaa 5 bila kula, kwa maana kwamba unatakiwa ule chakula ambacho angalau kusababisha wewe angalau ushibe, yaani ujihisi umeshiba angalau kwa masaa 4. Kwa maana kwamba kula mara kwa mara sio wazo zuri sana kwa mgonjwa mwenye shida ya vidonda vya tumbo, kwa maana kwamba unapokula mara kwa mara huwezi kupatia nafasi mmeng'enyo kuweza kujitibia. Unapokuwa umekunywa uji, njaa ya haraka huwezi kuikwepa, kwa sababu kile chakula ni laini, lakini pia fiber yake, yale makapimlo haya provide ile hali ya kushiba sawa sawa na mtu aliyekula mahindi. Kwa hiyo hiyo ni disadvantage, ni hasara kwa mgonjwa mwenye shida ya vidonda vya tumbo. Lakini pia kwenye pointi hapa hapa, kulingana na ule ulaini na umeng'enyaji wa haraka, ni kwamba uji huwa unachochea masuala kwa baadhi ya wagonjwa, uji huwa unachochea masuala ya gastrointestinal distress, lakini pia inachochea masuala ya acid reflux. Hiyo ilikuwa ni kwa upande wa ulaini wa chakula hiki cha ambacho ni uji kwa wagonjwa wa kisukari na Na watu wenye shida ya vidonda vya tumbo. Sababu ya tatu ambayo huwa nasema kwa nini uji sio mzuri kwa wagonjwa hawa ni kwa sababu uji unapelekea kupanda kwa sukari kwa wagonjwa hususan wa kisukari. Unapelekea vipi? Nikufahamishe tu vitu vichache. Nimekuwa nikiona mazingira ya wodini, unakuta wagonjwa wa sukari waliolazwa ambao mara nyingi huwa wanaletea uji kama kifunguaji kifungua kinywa. Unashangaa asubuhi ile mkicontrol ile blood sugar yule mgonjwa, unashangaa sukari yake tu iko kawaida, lakini by the moment anapokuwa amekunywa uji, ile sukari huwa inapanda kwa haraka, huwa inapanda inaongezeka. Kama ilikuwa iko 15 utakuta iko 28, utakuta iko 30. Hii inamaanisha nini? Au huwa inaashiria nini? Baadhi wanasema labda mahindi yana sukari. Yana wanga ndio, lakini si wanga ambao inapelekea hiyo sukari kupanda kiasi hicho. Kinasababisha kupanda kwa nini? Ni kwa sababu umekunywa uji, na ule uji ni kwa sababu mmeng'enyo wako unakuwa uko fasta sana, na zile fiber zilizopo hazisaidii katika kucontrol ufyonzaji wa sukari, na sukari na itafyonzwa kwa haraka sana. Kwa tafasiri hiyo itapelekea sukari kwenye damu kuongezeka kwa haraka sana. Ndio maana unaona kwamba sukari ina shoot kipindi unapokuwa umetumia ule uji. Kwa hiyo kwa mgonjwa wa kisukari sio mzuri. Hii ni sababu ya tatu kwa nini huwa sishauri matumizi ya uji. Lakini sababu ya nne, uji huwa unapelekea wagonjwa wenye shida mmeng'enyo kutoweza kujisikia vizuri. Inapelekea masuala ya stomach discomfort kwa wagonjwa wengi ambao wana shida ya vidonda vya tumbo na masuala ya reflux. Tunapozungumza habari za stomach discomfort, maana yake ni hali unakuta wakati mwingine unajisikia tumbo kuuma, wakati mwingine tumbo kunguruma na changamoto nyingi za mmeng'enyo. Kwa mtu ambaye tayari ameshakuwa na vidonda vya tumbo na masuala ya acid reflux, unapotumia uji utakumbana na changamoto hiyo ya masuala ya wewe kuweza kujisikia vizuri. Unaweza shangaa tumbo linauma, tumbo lisi imejaa, kiungulia kinakuja tu from nowhere kwa sababu ya matumizi ya uji. Why? Kuna sababu chache hapa. Nisikilize vizuri. Hapa hususan na inakuja kutuhumu uji wa lishe ama unga wa lishe. Kwa maana ya kwamba tunapozungumza habari za unga wa lishe, mara nyingi ni unga ambao tayari ambao una mchanganyiko zaidi ya chakula kimoja. Unakuta mwingine unga unakuta una mchanganyiko wa vitu 7, 8, 10, 5. Kila mtu amechanganya anavyojua yeye. Sijajua yeye anakuwa analenga nini. Anatuambia ni unga wa lishe. Na ambacho tukitengeneza uji tunasema ni uji wa lishe. Kuna pointi kadhaa za kuchukua hapa. Moja, vyakula huwa vinaiva kwa muda tofauti tofauti. Uji ambao una mchanganyiko wa vitu vingi ni kwamba kuna uwezekano ile dakika 15 za kuchemsha ule uji, zile dakika 20, kuna uwezekano baadhi ya vyakula vikawa havijaiva katika ule uji. Kwa hiyo kuna uwezekano wa mtu kula chakula ambayo uji ambao baadhi ya component hazilikuwa hazijafikia ile temperature yake ya kuweza kuiva. Madhara yake ni yapi hapo? Maana yake madhara yake ni kwamba unaweza kusikia tumbo eza kujaa, unaweza kusikia tumbo kunguruma, unaweza kusikia pata tumbo wakati mwingine kuuma. Yote yapo kwa kutumia masuala ya uji. Ndio maana kama unapambana masuala ya matatizo ya mmeng'enyo, masuala ya vidonda vya tumbo au masuala ya acid reflux, tumbo kujaa gesi, ni wazo zuri sana kuachana matumizi ya uji ili kuweza kuepukana hizi adha. Hiyo ilikuwa ni sababu ya nne. Sababu ya tano na ya mwisho ya kukufahamisha wewe, uji wa lishe kuna namna ambavyo unaweza kusababisha masuala ya reaction, allergic reaction, masuala ya allergy kwenye utumbo wa wagonjwa hususan wenye shida mmeng'enyo. Wewe imagine uji wa lishe huu ambao unga wake ndio wa lishe, ambao una mchanganyiko wa vitu vingi sana. Kuna baadhi, hebu fikiria kwa mtu ambaye ana shida ya gluten, yani ana allergy na protein aina gluten. Ikitokea kwenye wewe mchanganyiko ukawemo na chakula ambacho kina protein aina gluten, basi wewe lazima utakumbana na changamoto ya tumbo inaweza kuuma ama wakati mwingine kuharisha, tumbo kujaa gesi. Yote inaweza kutokea kwa sababu ya ile reaction ambayo imetokea kwa sababu ya protein iliyomo ile. Lakini ufahamu tu kwamba mmeng'enyo wa vyakula hivi huwa unasaidiwa na baadhi ya bakteria. Kwa unapoweka mchanganyiko mwingi ambao ukinywa huo uji, kuna uwezekano baadhi ya component za kwenye uji siweze kumeng'enya vizuri, na hiyo husababisha masuala ya gesi. Lakini kiufupi hapa point ni kwamba kuna masuala ya allergic reaction. Kwa kuna baadhi ya watu kulingana na component za kwenye ule uji inaweza ikachochea masuala ya allergic reaction kwenye masuala ya utumbo, ambayo inaweza kupelekea wao kuweza kusikia masuala ya tumbo kujaa, tumbo kuuma, tumbo hata kuunguruma. Sasa kuepuka changamoto hizi, Kama unapambana na matatizo ya tumbo kujaa gesi, vidonda vya tumbo, masuala ya acid reflux, unatatizo ugonjwa wa kisukari, ni vema kuachana na masuala ya matumizi ya uji. Haijalishi ni uji wa lishe ama ni uji wa kawaida. Vyakula vipo vingi sana, sio lazima unywe uji, na usipokunywa uji pia haufi. Kwa hiyo ni kitu cha kufahamu. Nilihitaji kufahamu hizi sababu ambazo huwa zinapelekea mimi kutoweza kushauri matumizi ya uji kwa wagonjwa hao niliowataja. Ulikuwa nami Emmanuel Mpaliye, Nutrition Specialist. Tutaonana kwenye kipindi kijacho. Kwa heri.